Nataka asalimie kwa sababu Dr. Tibaijuka mimi naingia bungeni nimemkuta. Yeye ndo ameniambia ndani ya bunge hili unafanya hivi, hufanyi hivi. Ukiwa waziri unafanya hivi, hufanyi hivi. Sasa nimefurahi sana kumuona leo hapa, ameritaya, yuko nyumbani, maisha yanakwenda. Salimia dadangu. Profesa oye.
Oh. Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru sana kututembelea sisi wanamleba. Banyakula mwambona asaine tasaine angale okumba mweta hangaya icho ntumweta hangara ohangare mao ohangare. Hongera sana Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi sana kukupokea hapa Muleba kwa mara ya pili. 2015 tulikuwa wote, mambo mengi, lakini kukukumbusha tulikutana pale Runazi, au sio? Ukijaribu kuni Runazi, Samia oye! Nilikuwa katika hali ngumu, akaba na ndokora mkakora. Nasema nilikuwa katika hali ngumu, tunatafuta kura zako zilikuwa zina mashaka, za rais za kwangu zilikuwa taabani. Asanteni sana. Na katika kunisaidia, kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mfupi, na wakaribisha mawaziri wote hawa vijana. Jamani, timu yake nzuri sio nzuri? Naijua hii ni timu ya mauaji, naijua hii. Wamekaa vizuri, watafanya kazi kama alivyosema. Sasa yamesemwa mambo mengi na waheshimiwa wetu wa bunge wamesema, na bungeni tumewasikia wanafanya kazi nzuri. Sasa mimi nitasema tu kukaribisha kwamba ahadi ni deni, Mheshimiwa Rais Samia. Pale Runazi tulisimama, ukatoa ahadi moja tu, ukasema jamani, sema shida yako kubwa ni nini hapa Runazi. Nikakwambia mheshimiwa, wakati ule mgombea makamu, kasema kutoka Runazi kufika Burigi hakuna barabara iliyowahi kuchongwa, lakini TARURA oye, oye, serikali yako TARURA imefanya kazi kubwa, lakini ahadi uliyonipa ambayo naomba nikukumbushe kwa niaba ya wanamleba na wana Runazi na Burigi, ilikuwa ni barabara ya lami kutoka Runazi kwenda Burigi. Muleba oye! Sasa Mheshimiwa Rais, inakuja katika hali ambayo sasa hivi umefungua nchi. Naomba tumpongeze Rais kwa Royal Tour. Royal Tour oye! Mnamwona huyu, mmemwona, ameshuhudia wenyewe, au sio? Anavyochakalika. Sisi Muleba ni wadau wakubwa na kazi yako ya Royal Tour, kwa sababu sasa hivi Burigi ni national park ya Chato, lakini nadhani utakumbuka, wanaoweza ukigeuka, Burigi iko nyuma ya mlima ule. Burigi yenyewe iko Muleba, inapakana na Karagwe. Kwa hiyo sisi ni wadau sana wa Royal Tour. Sasa hiyo lami, Mheshimiwa Rais, ahadi yako ya 2015 naomba niweke mezani. Na la pili, Mheshimiwa Rais Samia nilipata bahati ya kufanya naye kazi. Anachapa kazi. Hayuko pale alipo kwa bahati mbaya, yuko pale kwa sababu ya uwezo wako. Naomba tumpigie makofi. Kwa hiyo nimalizie kwa sababu hapa safari bado inakwenda. Salamu tumeshazipokea. DC wetu mchapakazi ameshakwambia anafanya kazi. Huyu kijana nilikuwa naye kamati kuu, alikuwa katibu wangu nikiwa mlezi wa mkoa wa Geita, namjua na kushukuru sana kwa kutuletea huyu kijana. Lakini sasa kusudi tuende vizuri na mawaziri, bahati nzuri na wafahamu, na muda ukipatikana pia nitavaa kofia yangu ya uprofesa na kudadabua dadabua mambo kusudi yakae vizuri. Mheshimiwa Rais, tunalima hapa kawa. Tunalima. Na kweli Mheshimiwa Bashe tuko in touch, tuna wengi wengi hapa. Huwa na wachokoza chakoza, nikiwa na shida na watafuta hawa. Wala watu wala sikusumbui wewe.
Kwa sababu unawatafuta hawa timu yako makini. Sasa nataka kusema kwamba kwa hapa sisi wakulima, wavuvi na wafugaji wa mkoa wa Kagera kwa ujumla wetu, tunaomba serikali yako na mawaziri wote husika wako hapa waangalie kitu kinaitwa Kibanja Farming System. Kibanja Farming System. Huwezi kusaidia mkoa wa Kagera bila kuwasaidia wananchi hawa wakulima wadogo wadogo. Mheshimiwa Rais, hawana mbolea hawa. Uongo kweli? Hawana mbolea. Wanalima kahawa, hawavuni chochote. Wanalima migomba, hawapati migomba. Imebaki tu kwa watu wenye uwezo. Na mkoa huu sasa hivi ni wa 25 katika umaskini. Tuko wa mwisho, twafwanga twafa. Twafa. Omukama yagobile, hangara yagobile. Kwa hiyo maneno yasemwe, nashukuru kwa heshima hii. Sasa kama wazee, nina wazee wenzangu hapa. Na kamanda Tibaigana tulikuwa, yule yuko huko. Wote tuko hapo wazee tumestaafu. Kwa hiyo kama tukipata nafasi tutayafafanua pia kiutaalamu kusudi tusaidie timu yako wafanye kazi within farming system, tuweze kuwasaidia wananchi. Mbolea hapa ni tatizo kubwa sana, maji mengine yamesemwa. Karibu sana Rais, na kupongeza sana leo Muleba siku ya neema. Asante sana.
Asante Profesa, asante sana. Muleba we.